Habari za asubuhi. Kama alivyosema mbeba maono Victor, ninaitwa Timothy Kyara. Nimshukuru Victor kwa kukubali kubeba mzigo huu uliokuja moyoni mwake, na siku ya leo imekuwa ni imewezekana, imekuwa ni reality. Na pia nashukuru pia na timu nzima ya Victor waliosimama nyuma ya Victor kuhakikisha kwamba siku ya leo inawezekana, wote ambao wamekuwa sponsors pamoja na supporters wa vision aliyokuwa nayo mpaka kuifikisha siku ya leo. Kabla sijaanza kuongea hata kujitambulisha, naomba tusimame. Mimi sio mdini, lakini mimi ni mtu wa kiroho. Nachukia dini na sina muda kueleza ni kwa nini nachukia dini, lakini napenda kuwa mtu wa kiroho. Kwa hiyo ninaomba chukua mkono wako wa kulia, afu shika mahali ambapo tunaamini moyo upo. Nikiangalia kwenye biology wanasema moyo uko hapa katikati, lakini kuna watu wa biology hapa, mabiologist. Moyo uko wapi? Upo hapa katikati ama uko kushoto? Uko kushoto. Lakini wengi ukiangalia kwenye x-ray wanaonyesha moyo uko hapa. Anyway, it doesn't matter, it's symbolic. Shika hapa kushoto kidogo kwako hapa ambako tunaamini kuna moyo. Sawa? Sema asubuhi ya leo ninakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie nijifunze kitu, niweze kutoka nimebadilika, maisha yangu yabadilike, familia yangu ibadilike, jamii yangu ibadilike, kwa sababu mimi nimebadilika, niweze kuitwa heri, niishi maisha ya heri. Kwa dakika moja, kila mmoja ongea na Mungu wako kimya kimya. Asante, tunaweza tukakaa chini. Kama alivyosema hapo awali, naitwa Timothy Kyara, ni mume wa mke mmoja. Mke wangu ni mwanamke, ni binti wa kike, ni binti wa Kiao. Na siku ya leo nilitamani sana tukae wote muda mrefu, lakini imetokea kwamba leo ni siku ya birthday yake. Kwa hiyo leo huko nyumbani nimeacha mashamshamu yanaandaliwa, tutakwenda kumkatia keki na kumpongeza. Na jioni nitamfanyia massage mimi mwenyewe kwa sababu sitaki kumlipa mtu amfanyie. Alafu mambo mengine yataendelea kwa wale ambao wako under 18, hatuwezi kuyaongelea. Lakini itakuwa ni siku njema. Tunamshukuru Mungu kwa kumpa uzima na uhai. Mungu ametupa watoto wawili wa kuwazaa na wengine wawili wa kuwalea na wengine wengi katika huduma tunayofanya inaitwa Hekima Talk, ambayo kazi yake kubwa ni kunurture, ni kulea vipaji na makusudi yaliyoko ndani ya watu yaweze kutoka, yaweze kuonekana, yalete faida katika ulimwengu huu na ule ujao na kwa vizazi vijavyo. Kwa profession, emphasis on profession, ni mhandisi wa majengo. Nimekuwa trained kama mhandisi wa majengo na ndio kazi kwa kweli inaniingizia kwa sasa hivi kipato kikubwa, ikifuatiliwa na uwekezaji mbalimbali ambao tumefanya. Vingine nitaongea zaidi ninavyoendelea. Mimi nimefurahi nimekuwa wa kwanza kwa sababu mimi nitakachofanya nitaweka theory ama nitaweka msingi, alafu Mwalimu Nabe pamoja na Doris watakuja kujenga kutoka hapo, na wao wataongea kwenye practical side zaidi, lakini mimi nitaweka tu msingi, wao watakuja watajenga juu yake. Lakini naamini baada ya kumaliza utakuwa umepata kitu kimoja ama viwili. Sawa? Okay. Ninaanza wapi? Kuna siku binti yangu, mtoto wetu wa pili, anapenda sana kubeki. Ni binti anapenda sana kufanya beki, ana experiment na baking ya vitu mbalimbali, half cake, keki nzima, quarter cake, mandazi, mkate. Anapenda sana kubeki. Na siku moja nikawa interested, nikaenda jikoni kuangalia wakati ana bake, nikakuta kile alichokiweka kwenye oven Imechukua muda kidogo, tunaangalia tu, lakini hakiumuki, si ndio? Nikamwambia Amaris, mbona hiki hakiumuki? Akasema, "Daddy, don't worry, relax, give it a minute." Kweli baada ya dakika moja kaanza kuona kwa nini inaumuka. Mimi nilipanic kwa sababu niliona kwamba kile anachokifanya hakileti matokeo, lakini yeye alirelax kwa sababu alijua process. Alijua kwamba kuna ingredient ukiziweka pamoja, ukazichanganya vizuri, ukaziweka kwenye oven katika temperature inayotakiwa, given time, lazima itafanya nini? Matokeo yatakuwepo. Kila kitu kinachotokea katika maisha yetu, kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yetu, kinatokea na kitatokea katika maisha yetu, kuna process unafanya, whether unafahamu ama hufahamu. It's a process. Na ukifahamu ile process utaweza kufanya kwa makusudi badala ya sasa ambapo unafanya bila kufahamu. Unaware. Kuna vitu unafanya unaware vinakuletea matokeo. Nampenda Jim Rohn anazungumza, anasema rafiki yako wa karibu akichukua asali akaweka kwenye chai yako ukanywa, kutakuwa na tatizo? Hello, naongea na watu. Kutakuwa na tatizo? Rafiki yako wa karibu akachukua sumu akaweka kwenye chai yako ukanywa, utapona? Kwa sababu ni rafiki yako amekuwekea sumu, je, utapona? Uponi, kwa sababu sumu lazima itafanya kazi. Adui yako akichukua asali akaweka kwenye chai yako, itakudhuru? Ikudhuru. Kwa hiyo ni process. Sasa kwa miaka mingi kulikuwa na matokeo ninayaona katika maisha yangu, sikujua kuna process ninaifanya hata mimi bila kufahamu. Kwa hiyo nitakwenda kushare achievement zangu mbili tatu ili uweze kuona kwamba inawezekana. Sio kwamba ili uone mimi ni wa tofauti. Sina tofauti na mtu mwingine yoyote, wala sina kitu cha ajabu ambacho nilikuwa nacho ambacho kimenifanya nifanye yale nilofanya, lakini nataka ni share ili uone kwamba inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Inawezekana. Kuna mambo niliyaona yametokea, nimeweza kuyafanya katika maisha yangu katika kipindi kifupi, nikajiuliza kwamba nikaanza kuona kuna pattern, unaelewa pattern, eh? Kuna namna vitu ninafanya, iko pattern ninaifanya bila mimi kufahamu. Ndipo nikaanza kuichunguza ile pattern mpaka nikagundua, aha, kumbe nikifanya hivi na hivi na hivi matokeo yake ni haya. Kama ile keki kwenye oven, kwamba ukichukua hizi ingredient ukaziweka pamoja ukaweka kwenye oven, hakuna jinsi, lazima matokeo yatatokea. Cha kwanza kabisa nilichokifanya wakati mimi background yangu ni Mkristo na nimelelewa kwenye familia ya Kikristo. Baba yangu alikuwa ni askofu na tangu watoto tumeishi maisha ya umishonari kuanzia hapa Tanzania, baadaye baba akawa ni missionary Kenya na baadaye tukarudi Tanzania na amekuwa missionary sehemu mbalimbali hata nje ya nchi. Kwa hiyo tumekaa kwenye mission na nilikuwa nikiwaona watoto wa kizungu na nilitamani sana maisha waliokuwa wanayaishi. Mpaka siku moja wakati tuko primary na rafiki yangu mmoja anaitwa Martin Chanila, hajafika, alikuwa anasema atakuja. Tukasema sisi tukimaliza shule hatutafanya kazi Tanzania, tutaenda kutafuta kazi nje ya nchi, tutaenda kukaa huko ili niweze kuishi maisha yale niliyoona wale watoto wa missionary wazungu wanaishi. Walikuwa watoto wasafi, yani wakija ni wasafi, wamevaa raba nyeupe safi, yani wako clean. Yani nilikuwa naangalia, afu nikijiangalia na sisi da see, no, no, no. Nikasema nataka kwenda kwenye chimbuko la haya maisha. Baadaye nikuja kugundua wale watoto walikuwa wasafi ni wa ile familia tu, sio wazungu wote wako hivyo. Anyway, lakini nilitamani hilo mpaka nakumbuka siku moja wakati tunamaliza high school, mimi na rafiki yangu Martin tulifanya pact pale Tanga, tukasema kama yuko Mungu atusaidie tukimaliza chuo kikuu tupate kazi nje ya nchi. Kwa hiyo ilikaa moyoni mwangu kwa muda mrefu sana mpaka nilipomaliza chuo nikasema sitafuti kazi Tanzania. Lakini uhalisia ni kwamba maisha yalipoanza kuwa magumu kama alivyosema Victor, nikaanza kutafuta kazi na sikupata kazi. Kwa kazi yangu ya kwanza baada ya kumaliza chuo kikuu kama mhandisi ilikuwa ni kufundisha shule ya ya awali wanaita nini, kindergarten. Na hiyo sikupata kwa application, nilipata kwa sababu mama yangu ndiye alikuwa ni mwalimu wa hiyo, mwalimu mkuu na mwanzilishi wa hiyo shule. Akasema, "Timo, huwezi kukaa humu ndani na degree lako unakula tu bure, njoo usaidie hapa shule." Kwa hiyo nikawa nafundisha pale. Long story short, unaweza kupata the whole story kwenye kitabu changu. Mungu akasaidia. Baada ya kushindwa, nilijaribu kwenda ubalozi wa Marekani mara tatu, nikanyimwa visa, pamoja na kuomba sana, pamoja na kumtafuta Mungu sana, pamoja na utakatifu na kufunga na kuomba. Unajua kufunga na kuomba, funga na kuomba. Mara ya mwisho nakumbuka nilifunga na kuomba siku 4. Nienda Alhamisi kwenye prayer retreat center mpaka Jumatatu ndo natoka pale naenda ubalozi, lakini bado the answer was no. Anyway, Mungu akasaidia. Rafiki yangu mmoja yuko Botswana akaniambia, "Timothy, kuna kazi Botswana, njoo Botswana." Kwa hiyo nikaenda Botswana, kule ndio nikaanza kazi yangu ya kwanza ya uhandisi, nimeanza kuifanya nchini Botswana, na kule nimekaa miaka 5. Wakati niko kule nikakutana na rafiki mwingine kutoka Zimbabwe, akaniambia, "Timo, mbona kazi Uingereza zinapatikana, kama unatamani njoo nikuonyeshe namna ya kuzipata." Kwa hiyo akanionyesha the process. Mwaka 2002 Novemba, kwa mara ya kwanza ninapanda ndege kutoka Johannesburg kwenda London Heathrow kwenda kufanya interview. Mwafrika aliosoma Ilala Mchikichini, Uswazi, Uswahilini, anapanda ndege anakwenda kufanya interview ya kazi ya engineering Uingereza. Hata babangu mzazi alisema, "Timo, unaenda kutembea tu, unaenda kufanya kazi kuomba kufanya interview kwa wazungu, unaenda kutembea tu." Lakini moyoni mwangu kuna kitu kilikuwa kinaniambia inawezekana, nenda kama Alfeo, kwa sababu niliona Mzimbabwe mweusi alienda akafanya interview akapata kazi, akasema kama Alfeo anaweza basi inawezekana, kumbe nami, kumbe tunahitaji reference eh? Kuona kwamba kumbe tatizo la Waswahili ni kwamba rafiki yako akifanikiwa na anageuka kuwa adui badala ya kuwa rafiki mwenzangu, umefanyaje? Anyway, nikaenda nikafanya interview tatu nikapata kazi. Kwa 2003 Januari, mimi na mke wangu tukahamia Uingereza, nikaanza kufanya kazi kama mhandisi kwenye mji unaitwa Oxford. Nyi Oxford si mnaisikia kwenye vitabu? Oxford Print Press sijui nini. Lakini nimefanya kazi pale. Tumekaa Uingereza miaka 10. Watoto wetu wote wawili wa kwanza wamezaliwa nchini Uingereza, mtoto wa Kiswazi kabisa, lakini kwa kupitia process, hatua kwa hatua kwa hatua, mpaka siku moja ninajaribu kujipinch, yani kwamba hivi niamke, hii ni ndoto ama ni kweli, kwamba ninaingia site wazungu wanasuka, hii engineer kaje, engineer kaje, tuweke mambo sana, yuko wapi, yuko wapi engineer? Ah, ni wewe. Ah, okay, ni mimi. Kwa sababu siamini kwamba, unajua ukiona mzungu na kwamba huyu ni mzungu. Mara ya kwanza wakati naenda kwenye interview nasemaga hii lakini ni imani. Yani nimefika Uingereza Heathrow, nimetua, nimeenda chooni, nakuta mzungu anafagia choo. Mzungu anafagia choo. Hey, this is nice. Kungekuwa na wakati ungekuwa na hizi nini hizi WhatsApp na nini, ningezipiga. Mzungu anafagia choo. Nikaingia chooni nikafanya namba 2, alafu sikuflash, nikasema acha aje afagie. Ushamba kweli kweli. Napita kwenye mitaa London, Birmingham, nakuta omba omba mzungu. Lakini nauliza hivi kweli wewe una hela kabisa, yani kabisa, yani kabisa una hela? Kwa sababu akilini haingii kwamba mzungu mchafu, yani unajua kwa sababu analala pale kwenye mtaa, si ndio? Ni mchafu. Sasa wako wapi wale wasafi? Nilikuwa natamani mchafu, na sio mmoja, sio wawili, wingi tu wako omba omba. Alafu mimi nina hela mfukoni. I see. Ndio akili inaanza kufunguka, kumbe sio rangi ya ngozi. Hello, sio rangi ya ngozi. Nimefanya kazi, kuna maeneo tulikuwa tunajenga ya council. Kuna maeneo wanaita ya watu wenye low income means, yani watu wenye ambao kipato chao ni cha chini. Kwa hiyo city council wanakwenda kuwajengea Sehemu za kukaa, wanawajengea mashule, ni sehemu yani ziko uswazi kupitiliza. Mnajenga, wakati mnajenga lazima mlindwe na polisi, kwa sababu wanakuja usiku wanaiba. Unaweka mlango asubuhi haupo, wameshauchukua wazungu wao. Wewe usikuwa nafikiri hizo ni tabia za Kiswahili. Ni wazungu, yani ni akili, sio ngozi. Anyway, nitakuonyesha tu kwamba inawezekana. Kama imefanyika kwangu, hata kwako. Na mwambie jirani yako inawezekana. Inawezekana. Hiyo ni achievement yangu ya kwanza ambayo nitamani uielewe kwamba niliweza kuifanya, na baadaye nitakuonyesha ni namna gani naweza kufanya. Ya pili, wakati niko pale Uingereza, nilitamani sana nifanye masters. Lakini nikiangalia kwa wale ambao tumeshafanya kwenye makazi, kuna HR policies. Unajua kuna zile kanuni za ki HR, sijui HR ni ya ki rasilimali watu. Kwa nikiangalia kwenye vile vitabu vya kanuni za rasilimali watu, mimi nilikuwa bado sija qualify kuingia kuomba nilipiwe ada pamoja na kupewa muda wa kwenda kufanya masters. Lakini moyoni mwangu nilikuwa najisikia kwamba muda wa kufanya ile masters umefika, lazima uanze. Kwa hiyo mimi nikaenda nikajiandikisha, nikapata enrollment, alafu nikatafuta namna nikamweka sawa yule aliyekuwa ni director wangu, akakubali. Alafu one more story kabla sijaenda kwenye hiyo. Director wa kitengo chetu cha building alikuwa ni mzungu kutoka Eastern Europe. Eastern Europe ni watu ni wa Polish. Wa Polish wanaongea kama Kirusi fulani, lakini sio Kirusi. Lugha yao ya kwanza sio Kiingereza. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa ninamuona anaongea, nikawa nadhani anatania, kwa sababu is this day is a meeting, is because you know my English no good, is my deputy is leading the meeting today. Nikawa nacheka. Sasa jamaa akawa anapiga, unacheka nini? Nikasema, si anatania. Akasema no, ndio anavyoongea hivyo. Sasa nikimwangalia ni mzungu kabisa. Kwa sababu unajua tumezoea wazungu wote wanaongea Kiingereza, na ukishaongea Kiingereza wewe umefanya nini? Umefanikiwa. Sasa nikajiuliza huyu amefikaje hapa na kuwa director hajui Kiingereza? Sisi wote tuko chini yake tunaongea Kiingereza, yeye yuko pale juu, amefikaje hapo? Alafu unakuwaje mzungu afu hujui Kiingereza namna gani kitu? Naanza kujifunza geography. Kumbe wa Polish hawaongei Kiingereza, sio lugha ya kwanza, na wala hawapendi Kiingereza. Wanaongea lugha yao, kompyuta zao zinaongea kilugha chao, wanajifunza kwa lugha yao. Nikashangaa, kumbe. Anyway, nikaenda kwa Mswahili mwenzangu asiyejua Kiingereza mwenzangu, huyo director, nikamsomesha. Guess what? Aka approve. Nikaingia, sio tu kunilipia ada na pamoja na kunipa muda ili niweze kuwa kila mara mbili kwa wiki nikawa natoka mapema na kwenda kusoma mpaka nikamaliza ile masters. Na process ile haikuwa kirahisi hivyo, kwa sababu ilikuwa ni kampuni kubwa na watu karibu 9,000 worldwide. Kwa hiyo zile kanuni HR policies ziko very strict. Kwa wakati zina ile process inapitishwa mpaka nipate approval na nini za malipo ya ile ada na nini na muda, kule HR wakawa wanapigia kelele, wanasema sasa wewe mbona policy yetu iko hivi sijui nini. Nikamwambia bwana, mimi I don't know. Talk to the guy. Mimi ninachojua ni kwamba mnatakiwa mlipe ile ada, na mimi shule nimeshaanza, na kila Jumatano na Alhamisi saa 7 mchana nikishamaliza lunch mimi naenda zangu kusoma. Bosi wangu amesha approve. Ada ya kwanza ililipwa kwa mbinde kweli, kwa sababu yule jamaa Mwingereza mbaguzi kweli kweli. Lakini nikuja akamshughulikia akahamishwa. Anyway, nisiende huko. Lakini ika happen. Kwa sababu kuna process nilifuata, kile kitu kifanya nini kikatokea. Na there is nothing special about me. Hakuna. Sikuwa na mtu ninamfahamu, sikuwa na kitu nakifahamu, na wala usiseme ni kwa sababu ya Mungu. No, mimi ninakataa. Kwa sababu wapo watu wana Mungu kuliko mimi. Wapo watu wanaomba kuliko mimi. Kuna watu ni watakatifu. Yaani ni watakatifu, yani hata hataki kuangalia na watu, anatembea anaangalia chini. Lakini maisha yao practically speaking hawana influence, kwa sababu the reason unafanikiwa ni ili uwe na influence for good. Sawa eh? Sio ili ukajitambe mtaani, ni ili upate influence ufanye mema. Hata Biblia Daudi ni Sulemani. Sulemani anasema hekima ya mtu maskini fanya nini? Hudharauliwa. Kwa sababu kama wewe una hekima, mbona ikusaidii? Inakusaidia nini wewe kuwa na hekima zote afu wewe mwenyewe ni kama mganga wa kienyeji anayekuambia nitakusaidia uwe tajiri, yeye mwenyewe anakaa kwenye kajumba kamiti anasubiri 10,000 yako ili aende kanunue chakula ale. No, mi maisha kama hayo nisema no. Nataka ni influence by a life of example, kwamba mtu akiniangalia aseme nataka kuishi kama yule, nataka kufanikiwa kama yule, nataka kujua Timothy amefanyaje, ametumia mbinu gani. Hiyo ndo legacy ambayo ninatamani niishi. Cha tatu, labda kabla sijaendelea mbele, and long story short, baada ya miaka 10 tulirudi Tanzania, na kuna sababu nyingi zilisababisha turudi, lakini moja ya kitu ambacho nilitamani ni kuwa na base hapa Tanzania, kwa sababu mpaka naishi kule nilikuwa sina hata kiwanja Tanzania. Wakasema hapana, lazima nyumbani kuwe na. Nakumbuka siku moja alikuja mwalimu, alikuwa ni Dani Kulola, kuja Uingereza kuhubiri. Akasema mojawapo ya proof ya kwamba Mungu amekupa mahali, anakupa ardhi. Ukikaa mahali una ardhi, huna confirmation kwa Mungu kwamba unatakiwa kuwa mahali pale. Mojawapo ya confirmation ya kwamba Mungu amekupa mahali, anakupa ardhi. Mojawapo ya confirmation ya kwamba Mungu amekupa kukaa kwenye ile kampuni, unanunua shares. Hello? Unanunua shares, unamiliki ile kampuni kidogo kidogo. Akasema kama Mungu amenipa Tanzania, inakuwaje naishi Tanzania sina hata kipande cha ardhi? Kwa tukarudi Tanzania na Mungu ametusaidia sana. Nilipokuja Tanzania nilikuwa na hela kidogo, na nilipokuja nilikuwa nimetamani cha kwanza kabisa ninunue nyumba. Kwa sababu ukiwa Mchaga alafu huna nyumba, yani unaonekana wewe mtu aina gani wewe? Almost kama Wachaga kungekuwa na passport za Wachaga wangekunyang'anya passport yao. Wakamwambia, wewe hebu. Siku moja nakumbuka nilikuwa natafuta nyumba ya kupanga wakati tumerudi. Mama mmoja akanipeleka hapa ilikuwa Mbezi chini hapa. Kaona nyumba nzuri tukaipenda na nini, price range kila kitu iko vizuri. Tukaanza kuongea. Yule mama sasa akaniuliza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia. Akasikia Kyara, Kyara wewe ni Mchaga? Akasema eh. Una umri gani? Nikamtajia. Akasema una miaka 43 unatafuta nyumba ya kupanga? Akasema eh. Wewe unafanya kazi gani? Ni mhandisi. Akasema sikupi nyumba yangu. Alikataa yule mama Kichaga. Akasema kuna tatizo somewhere. There's a problem. Haiwezekani mtoto wa Kichaga mhandisi alafu huna nyumba unatafuta nyumba. No. Yule mama aligoma kunipa ile nyumba. Akasema no, utanisumbua. Una tatizo mahali wewe kijana. Rudi kwa wazazi wako ukatengeneze, kuna mahali umekosea. Ile kanipa hasira. Sema hasira. Ikanipa hasira. Nikasema hivi kweli inawezekana kuna tatizo mahali. Ikanipa hasira, na approximately miaka 3 baadaye, nyumba nayokaa, ooh, it's nice. Really nice. Debt free. Sio ya kukopa. Lakini wakati nimerudi na kapesa kadogo nilikokuwa nako, nikamwambia baba nataka ninunue nyumba. Baba akaniambia no, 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 no. Usinunue nyumba. Usinunue nyumba. Tafuta nje ya mji mahali pazuri, wekeza kwenye eneo kubwa, lisiwe chini ya eka 10. Akasema baba, mimi natamani ninunue nyumba. Akasema usinunue nyumba. Ukichukua hizo hela zako ukazi dump kwenye nyumba, inakuwa ni sunken capital. Haikusaidii kitu. Tafuta mahali mwanangu, usikose chini ya eka 10. Tafuta mahali at least eka 10 ziwe za kwako. Namshukuru Mungu nilimsikiliza yule baba. Tukaenda tukachukua eneo, tulipata eka 15. Miaka 5 6 baadaye tumekuja kufanikiwa. Mungu si Athumani.
Kukaa viwanda vikajengwa, nani zikasogea pale, amenities zikasogea pale. Kile kiwanja ambacho tulikuwa close to milioni 80, sasa hivi value yake sio chini ya milioni 600. 600 million. Lakini kwa sababu nilisikiliza ushauri wa nani? Wa mzee. Anyway, kuachana na ile investment, huku kwingine nikaanza kutafuta namna gani ninaweza kuwa na nyumba. Ilikuja kuni cost kupata redundancy, ilikuja kuni cost kupata kuchukua hela za pension, ilikuja kuni cost kuingia kwa nguvu kwenye kujiajiri, kwa sababu yule mwajiri wangu ali withdraw kwenye industry, akaondoka akatuachia portfolio yake. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 kwa kupitia njia hizo tukaweza kumiliki ile nyumba tulikuwa tunaitamani. Wanangu wa mastermind wanafahamu, naonyeshaga, nilikuwa naekaga picha sema kama nitakuja kujenga nyumba nataka iwe namna hii. Nyumba tulikuja kujenga ni much more than that. Yaani ile ilikuwa ni cha mtoto. Inawezekana. Katika kipindi nilichokuwa nafikiria kuhusu ile nyumba, sikuwa na hela ya hiyo nyumba. Sikuwa nayo. Na wala nilikuwa sijui ile nyumba nitakuja kuipataje. Lakini baadaye nilipoanza kuresearch naona kwamba haijalishi the process. Kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tunakuwa na ndoto huwa tunatamani tunaweka malengo kulingana na vile tunavyojiona sisi. Walimwengu wanapenda kusema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio unakuta msichana mrembo kabisa mzuri, unasema huyu, alafu anajiuza. Ukiongea naye utajua anavyojiona thamani yake, ndio maana anaweza kafanya vile, kwa sababu mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna process. Sasa nikupitishe kwa haraka kwenye process. Process hiyo inakuwa namna hii. Cha kwanza kabisa kwenye ile process, cha kwanza kabisa, na hii walimu wanazungumza mara nyingi sana, lakini wacha tu nirudie. Cha kwanza kabisa ni lazima uone ile end product. Lazima uone kule mwishoni ukiwa hapa mwanzoni. Usitafute kuona the plan or the work. MC Amon, MC mtumishi amezungumza. Amon ni mtoto wangu mwingine. MC mtumishi hapa amezungumza kwamba tunaongelea sana habari the plan, njoo tufanye tu plan, njoo tutengeneze plan, tuweke strategy, which is excellent, is good, is necessary, ni muhimu, lakini kwenye process plan inafuata. Cha kwanza kabisa kabla hujaanza kuplan, lazima uone kile kitu unachotaka kukifanya, na unaona mwisho wake ukiwa huku mwanzoni. Sijui ninaeleweka. Unaona kama ni biashara unatakiwa uone itakapokamilika inakuwaje. Lazima uione. Lazima akilini mwako uione, na kuona kuna ni critical. The way unaona inaanza na vile unavyojiona wewe. Je, wewe ni mtu ambaye anaweza kutengeneza ile biashara? Je, unajiona unaweza kufikia kutengeneza ile biashara? Kwa sababu wakati mwingine kutokana na malezi, kutokana na mazingira tuliokulia, kutokana na watu waliotuzunguka, tunajiona wanyonge sana. Nimefundisha chuo kikuu wakati nafundisha chuo kikuu Uingereza, darasani kwangu kulikuwa na Wazanzibari. Kwenye darasa watoto kama 25, kulikuwepo na Wazanzibari wawili, kulikuwepo na Wanigeria, kulikuwepo, nakumbuka kulikuwa na Malawi, nadhani ilikuwa ni Malawi, alafu kulikuwa na wazungu. Watanzania hata kama ni excellent na ni binti ana akili, IQ yake ni kubwa kuliko wote mle darasani, lakini hawezi kuwa na kusimama hata akajibu swali hata kidogo. Self esteem almost zero. Anajiangalia, mwalimu mimi no bwana mimi. Naambia dada, unaona hivi vichwa vyote vya kizungu hivi havifiki hata 50% of your brilliance. Unaogopa nini? Nasema mwalimu bwana mimi. Yaani mpaka natamani kulia, nasema dada, ungelijua power uliokuwa nayo. Lakini kwa sababu anajiona mnyonge, mimi Mtanzania mdogo, mimi Mtanzania. Nasema angekuwa Muhindi sawa, angekuwa mzungu sawa, kuwa na biashara kama hii, kuwa na gorofa kama hili, kumiliki shule kama hii, Kama Muhindi sawa, mzungu sawa, lakini mimi tena nimezaliwa Magomeni. Samahani kama umezaliwa Magomeni. Nimelelewa Buguruni. Sisi tumelelewa Ilala Mchikichini, Kota, Uswazi big time. Kula ubwabwa wa shehe kweli kweli. Jirani yetu shehe alikuwa anafanya nini naita zile maulidi zile. Fanya maulidi, tunajua namna ya kuingia kwenye maulidi, tunakula ubwabwa. Unanukia. Yule Msudani alikuwa anajua kweli jinsi ya kutengeneza ubwabwa wake. Lakini unatoka pale unakwenda kutawala Uingereza. How? Ndani yako unajionaje? Kuna process unapitia mpaka unaweza kuona kwamba inawezekana. Kwangu mimi ilibidi nipitie transition ya kwenda Botswana, nije nikutane na Mzimbabwe, ndipo nione kwamba kumbe inawezekana. Kumbe kwangu inawezekana. Kumbe ninaweza kwenda Uingereza nikafanya interview. Kuna mwingine ukimwambia aende Mwanza kufanya interview anasema nitoke Dar es Salaam niende Mwanza. Hapa Dar es Salaam penyewe pananishinda, niende Mwanza. Kwa lazima ianze, unajionaje nafsini mwako, unaona kitu gani? Jinsi unavyojiona wewe ni muhimu. Kwenye Biblia kama ambavyo nilisema mimi nimelelewa, najua tu vitabu vichache na kimoja wapo ni Biblia. Imagine Mungu mwenyewe kwa kupitia malaika anashuka kwa kishindo, moto unawaka kwenye pori, alafu ile pori aliteketei. Mungu anakuja mbele ya Musa, anamwambia Musa, nimekuita uende ukawakomboe Waisraeli kutoka Afrika. Egypt ni Afrika. Musa anamwambia no way, no, no. Sio mimi. Musa alikuwa akijiangalia anasema mimi mtu wenyewe nimekimbia, nimefanya mauzauza kule, nimekimbia. Afeti mimi ndio nije nikatawale, niwakomboe Waisraeli kwa Farao. Sema Mungu umekosea, tafuta mtu mwingine. Hivi leo hii we malaika akija akakwambia kwamba nimekuita wewe uje kuwa rais wa Tanzania, utabishana naye? Ya, mimi nitakwambia wapi na saini? Nipe na saini wapi? Chap chap. Lakini Musa anabishana na Mungu. Can you imagine? Mungu anamwambia Musa, wewe ndio unaweza. Musa anamwambia no way. Mpaka mwisho Mungu alishindwa. Ilishindikana. Ndio Mungu akamwambia sasa nafanya, akamwambia bwana labda unipe mtu mwingine tusaidiane. Ndio akamwambia okay, kuna ndugu yako anaitwa Aaron, nitakupa Aaron, mtasaidiana. Ni kwa sababu Musa hakuweza kuona ndani yake kwamba inawezekana. Mtu mwingine nampenda kwenye Biblia anaitwa Abraham. Mungu anakuja kumwambia Abraham, nitakupa uzao mkubwa sana. Huo uzao mkubwa ukoje? Inabidi Mungu amchukue ampeleke beach. Akamwambia angalia, unaona beach, kuna mtu hajawahi kwenda beach hapa? Kuna wengine watakatifu sana hawajui beach iko. Beach imeumbwa na Mungu, nenda bwana, acha ushamba. Akamwambia hebu hesabu mchanga huu. Akaangalia akasema siwezi kuhesabu, ni mwingi mno. Akamwambia sasa ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. Akasema mbona sielewi? Akasema ngoja subiri. Yeye akazunguka akamwambia angalia juu. Akaona nyota, akasema naona nyota nyingi, unaweza kuzihesabu? By the way, unapoangalia usiku juu, sio zote zile ni nyota. Zingine ni sayari, zingine ni satellites. Sio zote. Anyway, Mungu akamwambia unaweza kuzihesabu zile? Akasema siwezi. Akasema uzao wako utakuwa mwingi namna hiyo. Ndipo akaanza kuamini. Ni lazima uone mwisho wakati ukiwa hapa mwanzoni. Ukishindwa hapo, ile process haianzi. Utabakia kuona kile ambacho mazingira yako yanakuruhusu ukione. Utabakia kuona kile ambacho malezi yako yanakuruhusu ukione. Utabakia kuona kile ambacho takwimu inasema ukione. Nakumbuka wakati nafanya kazi Mtwara, siku moja wakati tunasubiri ku flight kurudi Dar es Salaam, mwalimu mmoja tulipewa tangazo kwamba subirini, kuna mwalimu anawapa experience wanafunzi, wakaingizwa kwenye ndege. Ukiwa pale airport unaona wameingizwa kwenye ndege wakapanda, afu wakawa wanashuka mmoja mmoja, wanapozi kwenye ngazi, wanapiga picha, anashuka mwingine, wanapiga picha, anashuka mwingine, wanapiga picha. Yani watoto wameenjoy kweli, kwa sababu hawajaruka, wameingia tu kupata experience kwenye ndege.
Siku nyingine nikakutana na yule mwalimu mjini kule Mtwara, nikamuuliza mwalimu, nakukumbuka wewe nilikuona na wale watoto unafanya nini? Ni shule ya wa Roma. Akasema najaribu kuwapa experience wale watoto. Najaribu kuwasababisha waone zaidi ya kile ambacho wamezoea kuona kila siku. Nikamwambia hii ukirudi unafanyaje? Akasema nikirudi darasani ninawapa essay, naambia kila mtu aandike kitu ambacho amekiona, reflection yake inakuwa ni nini. Sema watoto wengi wengine wanasema kwamba mimi nataka, nifurahia sana, nataka siku moja nikiwa naenda Dar es Salaam nipande ndege. Wengine wanasema mimi nataka siku moja niweze kuwa pilot. Wengine wanasema mimi nataka siku moja niweze kuwa air hostess. Wengi na mwalimu anasema nikiangalia wanaotaka kuwa pilot ni wale wanatoka kwenye middle class. Hakuna anayetoka Uswazi wa Mtwara anayefikiria kwamba anataka kuwa pilot. Wale Uswazi wa Mtwara wanafikiria tu nipande ndege siku moja niende Dar es Salaam, bas hali yangu itakuwa imebadilika, nipande tu ndege. Na wale katikati kidogo nawafikiria labda niwe pilot. Hakuna hata mmoja aliyekusema nataka niwe mechanic wa ndege. Na hakuna hata mmoja aliyewahi kusema nataka nimiliki ndege. Hayupo. Hata humu ndani nani amefikiria hiyo? Kwamba nataka siku moja nimiliki ndege. Ah, dada yangu pale unaitwa nani? Grace pamoja na Doris wanasema kwamba wanaume wote, hebu tuwapigie makofi mabinti hawa. Wanaume wote hapa mtakuja kuchukua lift kutoka kwa Doris na Grace Airline. Lakini kwa nini unafikiri ni bahati mbaya watoto wanaotoka Uswazi wanashindwa kuona uwezo wa kumiliki ndege? Sio bahati mbaya. Huwezi kuona kitu ambacho kiko nje ya mazingira yako. Ni mpaka ifike mahali uje kwenye semina kama hizi, ukutane na walimu kama Nabe na Doris na Victor, wakufungue akili yako uone kwamba kumbe inawezekana. Kwa sababu akili yako itakuwa inasumbuliwa tu na yale mazingira unayokaa. Ndio maana ni muhimu sana mara kwa mara toka huko Manzese nenda Masaki. Tembea tu hata kwa mguu kama una nauli, tembea tu. Iangalie tu yale majumba. Sema wanaoishi humu ni watu kama mimi. Wana akili kama mimi, wana macho kama mimi, ya kwangu inakuja. Ukipata hela kidogo panda ndege nenda Nairobi. Pata hela kidogo panda ndege nenda Dubai. Ukipata hela kidogo panda ndege nenda Europe. Fungua akili yako. Uanze kuona, kwa sababu kile unachokiona. Siku moja Mungu, napenda kutumia tena Biblia kwa sababu ni background yangu. Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawaambia popote mnapokanyaga nimekupa. Unakanyaga kwa njia mbili, physically na mentally. Popote unapokanyaga nimekupa. Kwa usipokanyaga ukaendelea kukaa pale pale ambapo umepazoea, utamiliki hapo hapo Buguruni. Lakini unaweza ukatoka ukasema Buguruni is not enough. Naweza kwenda Manzese. Kutoka Manzese, kwa sababu where you stand determines what you see, ndio? Kwa hiyo usitamani kutoka Buguruni ukaenda straight to Masaki. Siku moja wakati tunaandaa semina zetu, tukawa nasema kwamba njoo tuwafundishe muweze kufanikiwa. Wakasema kwamba tunataka siku, kuna kijana mmoja kwenye Facebook kabisa publicly anasema, Mwalimu Kyara, siku kimleta Mo mimi ndio nitakuja. Sawa? Anasema kwamba siku kama utaleta Mo ama by then kama ukiweza kumpata Bakhresa kwenye semina zako, mimi nitafanya nini? Nitakuja. Na watu wakaambia, ndio, nyinyi mna Twitter, nyinyi wenyewe bado mna struggle, nyinyi mna Twitter. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kama kipato chako ni shilingi 10,000 kwa siku, mtu mwenye 20,000 kwa siku atakusaidia. Mtu anayepata 100,000 kwa siku atakusaidia, atakuinua, kwa sababu anaweza kafika pale chini akakuinua na kuleta mpaka kwenye 100,000 kwa siku. Ndipo sasa ugeuke uangalie mtu wa 500,000 kwa siku. Sasa unataka kujump kwenye zero per day, umtafute Mo anayepata milioni 10 kwa siku, anyoshe mkono wake aje kutafuta huko chini. Ataruka vichwa vingapi? Kuna mtu yuko next level, tafuta huyo aweze kufungua akili yako just to the next level. Na ndivyo tunaishi, yani uone tu mbele kidogo. Ukitaka unaposafiri usiku, gari lako haliwezi kama unatoka hapa Afrika sana, Unataka kwenda Boko, gari lako haliwezi kupiga mwanga mpaka Boko hata siku moja. Utaona tu yadi chache mbele yako, and that's enough. Yule mtu ambaye yuko next level yako akushike mkono akuinue. Lazima uone, tafuta kuona na tafuta kuelewa, tafuta kuona. Unajua hata historia ya Waisraeli walipokuwa watumwa, hawa ni watumwa kabisa, miaka 300 ni watumwa. Miaka 300 ni zaidi ya vizazi 6. Wanachokielewa ni utumwa tu. Ili aweze kuwakomboa Mungu ilibidi awaambie kwamba ninawapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, kwa sababu msosi matters a lot. So hawa jamaa nikiwaambia naenda kuwapa ardhi yenu, wasema ardhi ya nini sisi? Mwambia mtu nakupa ardhi, so mimi ukinipa ardhi inanisaidia nini? Mimi mtumwa sina. Kwa hiyo ilibidi awa entice waone chakula. Can you imagine? Yaani ilibidi waone msosi. Na kuna watu ukiwaambia semina kuna lunch, ndio wanakuja. Kuna ubwabwa, kuna biriani, kutakuwa na chakula cha bure, wasema tutakuja. Lakini ukiwaambia tu kwamba nakuja kuwapa maarifa, mfungue akili yenu. No, mwalimu, kuna chakula. Kama kuna chakula tutakuja. Ilibidi Mungu atumie ujanja huo ili kuwafungua kile kwamba huku mnavyokula haya makombo, kule na inawapeleka ni nchi ya asali na maziwa. Alafu akuambia hizo asali inapatikanaje wala maziwa yanapatikanaje. Kumbe asali nyuki yao. Asali si nyuki, watakung'ata kweli kweli. Na maziwa ni nini? Fuge ng'ombe, samadi. Kienda kijijini kule, ukipita mtaani kuna nuka ng'ombe kweli kweli. Lakini Dar es Salaam hatutaki, ng'ombe wakae kijijini, sisi tuleteni tu maziwa. Hello? Lazima tuone. Kama kuna kitu ambacho ningetamani uondoke nacho leo kwenye process, ni lazima tafuta kuona mwisho ukiwa hapa mwanzo. Na usitamani wakati unaona usihangaike how. How sio muhimu. At this point how itakuja ku manifest sio muhimu. Cha muhimu ni kwamba je, unaweza kuona kule mwisho wako ukiwa hapa mwanzoni. Process ya pili, okay. Tafuta njia ya kuamini. Find a way to believe it is possible for you. Tafuta namna ya kuamini kwamba kile unachokiona kinawezekana kwako. Inawezekanaje mimi nikafanikishe hichi kitu? Sehemu ya kwanza ya kusaidia uweze kuamini, namba moja, lazima uandike. Hello? Kile ulichokiona lazima ukiandike. Write it down. Kama itabidi utumie picha, michoro, lazima ukiandike. Sehemu ya pili, lazima uanze kukiongea, na usiongee na mtu mwingine yoyote kwanza, jiongeleshe mwenyewe. Ongelesha nafsi yako. Usitafute kuongea umpe mtu mwingine watatu wanne. Kabla hujatoka kwenda kumwambia jirani yako, umejiongelesha wewe mwenyewe mpaka ukaelewa na kukubali. Kwa hiyo kioo ni cha muhimu. Wadada wanapenda kioo sana kwa ajili ya kujiandaa. Usijiandae tu kwa muonekano wa nje, jiandae kwa muonekano wa ndani. Tumia kile kioo kujizungumzisha wewe na nafsi yako. Nasema kwamba mimi ni director wa shule so and so. Unaanza kujiongelesha tena na tena na tena na tena na tena mpaka ile wazo, kile unachokiona kinaanza kutake shape. Mimba inatungwa ndani yako. Ndivyo mtoto anavyozaliwa, si ndio? Naanza one cell at a time mpaka inakuwa ujauzito. Kwa hiyo ni lazima ifikie mahali kwamba unajizungumzisha tena na tena. Usikimbilie kuambia. Unajua kuna watu tunawaita dream killers. Kuna watu ukimwambia kwamba bwana, mimi hapa nina ndoto ya kuwa na shule, wewe mwenyewe darasa 7. Kwenye mtaa wako, kwenye familia yako kuna mtu anamiliki shule, hata shule ya vidudu. Kwenye familia yako hata shule ya vidudu kunayo. Hivi kweli eh? Basi ngoja tu nikaajiriwe. Sio kuajiriwa ni mbaya, lakini je, ni ndoto yako wewe kuajiriwa? Kwa hiyo kuna watu sio, yani usikimbilie kuambia watu, ongea na nafsi yako mwenyewe mpaka ifikie mahali uwe na rafiki ambaye unaweza ukamtrust. Na the way unachagua marafiki is simple. Rafiki yako ukimwambia ndoto yako, anakuambia aisee, hiyo ndoto yako ni kubwa, manake gharama ni kubwa, jiandae. Ukiona anakuvunja moyo, sio rafiki huyo.
Siku zote ukitoka kwenye maongezi na mtu ambaye ni rafiki wa kweli, lazima nafsi yako iwe uplifted. Unapotoka kwenye maongezi na mtu ambaye unadhani rafiki yako afu nafsi yako inakunjamana, unakuwa depressed, sio rafiki, kata. Delete namba yake haraka sana, huyo ni adui. Ni bora uwe peke yako. Kwa hiyo nimesema namba 1, andika. Namba 2, jizungumzishe. Namba 3, lazima uzungukwe na watu ambao wana reflect kile ambacho unatamani kiwe. Kama unatamani kuwa daktari ama kuwa na hospitali, kaombe kuvolunteer kwenye hospitali. Kama unatamani kuwa na shule, nenda kaombe kuvolunteer kwenye shule. Kama unatamani kuwa speaker, nenda kaombe kuwa part of coordination ya events. Kaa karibu na watu wenye joto kama la kwako. Sio unataka kwenda Mbeya, unaenda kukaa na watu wanaenda Mtwara. Itatokeaje? Utajikuta huko kusini huko mara moja. Hello? Lazima kama unakwenda Mbeya, kaa na watu wanaoongelea mchele wa Mbeya. Kaa na watu wanaongelea vitu vya Kyela. Kaa na watu wanaongelea mambo ya huko Mbeya. Mwisho wa siku utajikuta mmepanda basi mnakwenda zenu Mbeya. Lakini huwezi kuwa unafikiria habari za Mbeya alafu unakaa na watu wanaongelea habari za Mwanza. Mtajikuta mnakula samaki wa Mwanza siku moja. Lazima ukae na watu wanaoendana. Na hapo ndipo unapoanza kujichomoa kwenye magroup. Sio kila group la WhatsApp ni la kukaa. Sio kila group la watu na kuwa nao. Sio kila rafiki ni wa kuwa naye. Siku moja mtu mmoja akaniambia, sasa mimi si rafiki yangu huyu, tangu tuko primary tuko pamoja. Mwambie it's time. Una withdraw taratibu. Na pia wakati mwingine kama unaona anakung'ang'ania, uwe ukikaa naye mharas na ndoto zako. Unamharas, akikubishia unamwambia mbona fulani amefanya, unamharas mpaka yeye mwenyewe anaanza kukaa mbali na wewe, anasema huyu ananisumbua. Sio kila mtu ulioanza naye utamaliza naye. Wengine inabidi usema. Okay, kwa hiyo tafuta njia ya kuamini. Ni lazima ufikie mahali uamini. Usipoamini haitawezekana kwako. Sasa njia ya kuamini ndio sasa wengine wanaenda kanisani wanaombewa. Kiasi kwamba mimi nimeenda kanisani, sawa, nenda kaombewe. Mwingine anaenda kwa shehe apate baraka, mwingine anaenda kwa wazazi, mwingine anatoa sadaka, mwingine anaenda kwa waganga ili mganga amsaidie kuamini. Sasa hiyo ni biashara yako, mimi sitaingilia huko. Lakini find a way kuamini inawezekana, na njia mojawapo rahisi ya kuamini ni maneno. Maneno yanaumba. Maneno yanaumba, I'm telling you. Na ndio maana wengi wetu ni ngumu sana kuamini unaweza kumiliki na kufanya kile unachofanya, kwa sababu tangu umezaliwa mpaka leo hii umekaa na watu wanaokuambia kinyume. Nasema Waswazi au Waafrika, mtu mweusi, huna elimu, huna mbele, huna nyuma, huna hiki, huna hiki. Kwa hiyo unakuta maneno yanazungumzwa yanavunja moyo wako. It's time kuya cut off. It's time kuanza kujiambia the opposite, hapo kujiongelesha. Unajua kuna wakati mwingine inafikia mahali inabidi wewe mwenyewe uwe kama kichaa fulani hivi. Fikia mahali unakuwa kama kichaa kwa sababu unajiongelesha mpaka wakati mwingine uko barabarani. Kama ukiona shida barabarani, weka nani zile za Bluetooth, weka huko ili watu wajue uko kwenye simu. Kumbe unajiongelesha na nafsi yako. Ndio unabii huo. Hata Mungu alipotaka kuumba mbingu na nchi alijiongelesha yeye na nafsi yake, akasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa nini? Kwa mfano wetu. Kwa nini Mungu ajiongeleshe? Hata tunafundishwa alipotaka Yesu aje ilibidi unabii utoke. Akasema kwamba atakuja nabii, atazaliwa, atakufa, atafufuka. Ilibidi azungumze kwanza kabla hajafanyika. Na ndio maana usikubali mtu anene kinyume na ndoto yako afu wewe unamchekea chekea tu. Unajua tena huyu haelewi. No, kuwa mkali, usema no, huwezi ukanizungumzia namna hii. Anamkuja mtu kwenye biashara akasema, biashara kama hizi huwa zinakufa kufa, itakufa ya kwako. Toka hapa. Toka hapa, ya kwangu itafanikiwa. Bora uniambie kwamba biashara kama hizi ni ngumu. Naambia okay, ninafanyaje niweze kuziondoa kwenye ugumu? Sasa biashara kama hizi, unaonaje unaumwa tumbo upande wa kushoto kulia hapa hivi? Alafu mtu anakuambia ase mama yangu aliumwaga hivyo siku tatu tu akafariki. Utamwambia, utamchekea? Huyo mtu kama utamchekea? Unaweza kumzaba vibao. Lakini kila siku Kuna watu wanakuja wanatunenea maneno ambayo yanaua kile kitu kilicho ndani yetu, alafu tunawachekea tu. Tuna smile. No, kuwa mkali. Mwambie hapana, huwezi ukaja mbele yangu kama hutaniheshimu, shut your mouth. Leave my presence. Asikae mbele yako na kuongelesha ongelesha tu mambo ambayo sio sawa. Kuwa mkali, binti kuwa mkali. Kijana kuwa mkali. Sema, unajua ukiwa mkali sijui utakosa wakaka, sijui na ukose wakaka. Yule mkaka wa kwako akikuona ulivyo mkali anasema, hey, huyo ndio mama wa watoto wangu. Kijana mmoja alikuwa anachumbia, sasa akaniambia, bwana, na vijana na mabinti wawili ambao ninawapenda, yupi niende naye? Anaonyesha picha. By the way, mjue wanaume wanafanya hivyo. Hata akija kwako anakudanganya ni wewe tu, hauko peke yako. Kabla hajaamua ni wewe, anakuwa na wawili au watatu anakompea, na sisi tunaambiwa. Unamwona Victor anacheka. Niseme nisiseme? Sio Victor, huu mfano sio Victor, wala sio mtu aliyeko humu ndani. Anaambia huyu hapa, huyu ni mkali, yani hata nikitaka kumkisi anakuwa mkali mkali kweli yani. Alafu huyu yani hata nikiamua leo naenda kulala kwake. Mwalimu nioe yupi? Nikamwambia yupi ungependa kimaadili alee watoto wako? Yupi ungependa awe mwalimu wa mtoto wako wa kike? Sema, mwalimu sasa ya mambo bana. Nikamwambia, sasa umeniuliza swali, mimi nakujibu swali. Yupi ungependa aje kuwa mwalimu wa watoto wako? Huyu ambaye hata leo unaweza kwenda kulala, ama huyu ambaye anakulazimisha uwe na nidhamu? Nasema mwalimu huyu. Wasichana mnanisikia? Mnanielewa lakini ninachosema? Oho. Lazima ujifikishe mahali ujithamini. Alafu uthamini kiasi ambacho usipelekwe pelekwe tu. Sio mtu anakuja kuja tu eti anaweza nikajiuliza huyu ni binti aliolewa namna gani ambayo huyu kijana anasema hata leo akiamua kwenda kulala anaenda kulala. Nikafikiria kama ni kama riziki kangu kale. Roho ikaniuma kweli. Imagine ndo kama riziki kangu, Doris, imagine ndo kabinti kako. Eti kwamba Victor akiamua tu hata leo anaweza kulala. Asa nitakutandika. Kwa hiyo find a way, tafuta namna unaweza kuamini. Ngoja nikwambie mfano huu alafu namalizia. Kuna mtu mmoja miaka ya nyuma sana alikuja kanisani kwetu. Yeye alikuwa ni bondia kutoka Kongo. Baadaye alikuja kuwa ni mwinjilisti. Huyu bondia alitamani sana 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 kufikia awe ile ngazi ya kwanza kabisa, ile heavyweight Kongo. Kwa akafanya mazoezi sana, akafanya kila kitu, lakini akawa hapandi. Anapigwa, kila kifanya anapigwa, kila kifanya anapigwa. Ndipo rafiki yake mmoja akamwambia, bwana, kuna mganga. Huyu mganga anatengeneza mkono, akikutengenezea dawa kwenye mkono utampiga mtu yoyote. Kwa hiyo akasema okay, nimejaribu kila kitu imeshindikana, nimeshinda gym, nimekaa gym. So unajua kuna watu unafanya biashara sana, umejitahidi sana, umeweka matangazo Instagram mpaka umechoka, umefanya kila kitu, umefanya networking, umeongea na kila kitu, lakini bado biashara yako inagoma. Kwa hiyo akitokea tu mtu akakupa wazo tofauti, ni kama unamsukuma mlevi. Akaenda kwa yule mganga. Fika kwa yule mganga, yule mganga akamwambia, are you serious? Unataka kuwa champion? Sema yes. How much are you serious? Akasema I am dead serious. Akamwambia okay, nitakutengenezea dawa, lakini hiyo dawa itakugharimu. Akasema itanigharimu kitu gani? Akasema wala sio fedha, usiogope. Itakugharimu kuonyesha kama kweli unadhamiria kuwa number 1. Akasema niambie tu ni kitu gani? Akasema nataka ukaniletee nywele za siri za mwanamke, pubic hair, lakini namba 1 ni za mama yako, namba 2 utazitoa mwenyewe kwenye uchi wake. Go. Akaondoka.
Sema nilikaa muda najifikiria, nikakaa. Akienda ulingoni anabondwa, akibondwa akiwa pale chini anafikiria. Sema yule kaka alienda akamlewesha mama yake, akaenda kwenye uchi wa mama yake akatoa nywele, akapeleka kwa yule mganga, ikatengenezwa dawa, akavaa ile dawa, akanywa ile dawa. Ule mkono ulikuwa ni mkono wa zege. Alikuwa akiunyanyua, akimbonda mtu, mtu anakwenda chini. Akimbonda mtu, mtu anakwenda chini. Mpaka siku moja akafika kwenye level ya juu kabisa, na siri yake moyoni kwamba alifanya nini kufika kwenye ile level. Hello? Ngoja nikwambie kitu kilichotokea. Siku moja akakutana na mtu anayezungumza mind tricks, power of your mind. Akamwambia, unajua hakuna dawa yoyote uliowekewa. No, niliwekewa dawa. Sema, hamna dawa yoyote uliowekewa. Sema, unasema nini? Akasema, ulichokifanya ulishawishiwa kutokana na kile ulicho sacrifice kuamini kwamba kile atakachokupa ni dawa, ndicho kikaeka uzito kwenye mkono wako. Hakuna dawa yoyote iliyofanyika zaidi ya kukushawishi wewe uamini kwamba mkono wako ni mzito. Na kukuhakikishia hivyo, leo utakapokwenda kwenye ngumi unapigwa, kwa sababu nimeshavunja ile imani. Alipoingia kwenye ile ngome alipigwa. Hello. Waganga wanachofanya ni kutafuta njia ya kusaidia wewe uamini kile unachotaka kufanya kinawezekana. Watu wanawatoa watoto wao kafara ili tu kusababisha aweze kuamini, na akiamini inakuwa hivyo. Ndio maana mara nyingi sana ukisoma habari za Yesu wakati anaponya watu, alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Sio kama mimi ni Yesu nina nguvu, nabii nimekuja, pokea uponyaji. Anasema dada, imani yako imekuponya. Tafuta njia ya kuamini kwamba inawezekana kwako. Usihangaike na waganga. Jigange wewe nafsi yako. Tafuta positive way ya kuamini kwamba inawezekana kwako. And then cha mwisho, listen, sikiliza toka ndani. Ukishafika level hiyo ni kwamba kuna msukumo utakuja kutoka kwako. Victor alipata msukumo wa kufanya event, akautii huo msukumo. Ndani ya kila msukumo kuna mlango unafunguliwa. Watu wengi hatuendi mbali kwa sababu tunapopata msukumo kutoka ndani tunaanza kuogopa, watu watanionaje, watu watanielewaje, tukiandaa event asipokuja mtu itakuwaje, tukalipia ukumbi tukafanya matangazo itakuwaje. So what? Wewe umeshafanya sehemu yako, who cares? Who cares? Tunatamani sana, na deep down ya hizi doubt zote ni kwa sababu unatamani watu wakupende, unatamani watu wakuelewe, unatamani watu wakukubali, unatamani watu wakikuona, yani wewe unapendwa, unakuwa accepted. Kwa hiyo unaogopa kujitokeza in case ukafanya kitu watu wakakukataa. Fikia mahali useme I don't give a shit. Unipende usinipende, I don't care. Huu ni msukumo wangu, nitaufanyia kazi. Hii ni legacy yangu, nitaifanyia kazi. Ukinipenda thank you, usiponipenda hunibadilishi chochote. Ukifikia level hiyo utashangaa sasa ndo watu wanaanza kukupenda. Unajua ile mtu anayetamani, wasichana niwaambie kitu ukiwa unajirahisisha rahisisha hatukupendi. Tunakutumia tunakuacha. Lakini jifanye scarce, jifanye kwamba I don't care. Ndio sasa unaona kina Victor wanahangaika, wanapanda mbele mara tatu tatu wanakuja kwa sababu kuna kabinti kamesema I don't care. Hello? Katika maisha is exactly the same. Ukifikia mahali kwamba wewe mwenyewe uko enough, kwamba mimi nitafanya kile msukumo wangu unanipeleka. Na mara nyingi misukumo yetu inatupeleka tunafanya vitu ambavyo vinakuja misukumo mingine yani ni ya kijinga. Wakati unafikiria inakuwa msukumo wa kijinga, labda msukumo ambao hau make sense. Lakini kwa sababu umetoka ndani, fanya. Fanya. Fuata msukumo kutoka ndani. Watu wote wanaofanikiwa ni wale ambao wana follow their guts. Ukisikiliza wengine wanasema follow your guts, follow your heart, follow your intuition. Sikiliza kutoka ndani alafu fanya. Hata kama utafeli, you will learn. Hello? Hata kama utafeli utafanya nini? Lakini jifunze kusikiliza toka ndani. Wangapi hapa kuna vitu viko ndani yenu lakini hamjavifanyia kazi?
Kuna misukumo iko ndani yenu. Shika moyo wako hivi, sema kuanzia leo nitafanyia kazi misukumo iliyo ndani ya moyo wangu. Sitajali kama nitapendwa, nitakubaliwa, ama nitatukanwa, ama nitafanywa chochote. Nitasikiliza toka ndani na nitafanyia kazi. Ninajiahidi hivyo mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu. E Mungu nisaidie. Asanteni sana.
Asante.